Ni zoezi la kutunukiwa vyeo kwa maafisa mbalimbali wa Wakala wa Misitu Tanzania TFS baada ya kuhitimu mafunzo ya kijeshi, ikiwa ni maelekezo maalum kabisa mahususi haya kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba taasisi zote ambazo ziko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii zinatoka katika mfumo wa kiraia na kuingia katika mfumo wa kijeshi. Zoezi hili limefanyika hapa katika chuo cha misitu Olmotonyi kilichopo hapa jijini Arusha.
Uongozi wa kijeshi tunafundishwa sana kutatua shida za wafuasi wako. Uongozi wa kijeshi unatufundisha kuwa kiongozi, lakini vile vile kuwa mfuasi. Pamoja na kwamba wewe ni kiongozi mzuri, lakini vile vile unapaswa kuwa mfuasi mzuri. Nimefundishwa masuala ya itifaki, nimefundishwa operesheni za kijeshi, nimefundishwa intelijensia ya matumizi ya mbinu fiche, yani undercover operation katika utendaji wa kazi za jeshi. Nimefundisha mifumo ya mawasiliano, nimefundisha utekelezaji wa amri za jumla za jeshi, that is general order, na sheria za uhifadhi. Kusema kweli tunawategemea kabisa, utakavyorudi uwe tofauti na ulivyokuja. Ukiona umekuja na umerudi watu wanasema hivyo vile vile, basi ujue kuna shida, kwa sababu hakuna mafunzo ambayo hayana maana. Mafunzo haya yachukuliwe kwa uzito unaostahili na kuondoa utendaji wa mazoea. Mara nyingi watu wakishafanya kazi kwa muda mrefu huwa wanafanya kazi kwa mazoea, yaani kwa Kiingereza wanasema business as usual, kwamba hapa huwa inakuwa hivi, hapo hata mwaka jana tulifanya hivyo. Hapana, kiongozi mzuri anatakiwa kusolve problem kulingana na situation iliyopo pale kwa wakati ule. Uzoefu una add value, lakini usikufanye uzoefu ndio ukawa utendaji wa kila siku, kwa sababu mambo yanabadilika sana, changamoto zinabadilika sana.
Tanzania inaelezwa kwamba ina misitu 463, mashamba ya miti yakiwa ni 24. Nyuma yangu hapa unayoyaona ni magogo yanayotokana na mashamba ya miti yanayomilikiwa na chuo cha misitu Olmotonyi kinachopatikana hapa jijini Arusha. Lakini changamoto kubwa inaelezwa kwamba mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za kibinadamu ni miongoni mwa vitu vinavyohatarisha uhai wa misitu hapa nchini Tanzania.
Lakini bado tuna changamoto za uvamizi wa hifadhi na maeneo yaliyohifadhiwa au uvunaji haramu katika maeneo yaliyoruhusiwa lakini kwa watu wasiofuata sheria. Tuna changamoto ya utegemezi mkubwa wa rasilimali za misitu katika kutoa nishati ya kupikia, na hii ni changamoto kubwa, na tunafahamu jitihada za serikali za kuendelea kutatua na kupata mbadala wa nishati ya kupikia ili kupunguza utegemezi huo. Lakini tunafahamu kwamba tunapambana pia na changamoto ya ongezeko la matumizi ya teknolojia katika masuala ya uhalifu, urahisi wa matumizi ya vyombo vya moto hususan pikipiki katika kuingia na kutoka maeneo yaliyohifadhiwa, ambao umeongeza sana ule mnyororo wa uhalifu katika maeneo yetu tunayosimamia, na haya tunaendelea kujipanga ili kuboresha mifumo yetu ya teknolojia ili kupambana na changamoto hizo.
Kutoka hapa katika chuo cha Olmotonyi kilichopo hapa eneo la Ngaramtoni jijini Arusha, jina langu ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.